Ladies, wanawake, guy, hata kama ni kutafuta pesa, jamani, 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 tuhurumie these innocent kids, innocent kids. Imagine watoto ni wako but unaamua tu kutesa watoto wako, unaamua tu kuwapea tu depression, unaamua tu kuwapea tu stress watoto wadogo at this age. Hmm? So guys, kuna this guy, nimeona story yake, anaitwa Bernard Ogaki ama ni Ogaka, kitu kama hiyo. So jamaa ameamua kujitokeza nje kuomba usaidizi. Usaidizi ni eti like bibi yake alikuwa na kazi ya manguo, ya kuuza manguo, na wako na watoto wawili, like a girl and a boy. So what this lady did, ndio niwaambie wanawake saa zingine tufikirie, hata ukiamua kufanya kitu, fanya kitu ukijua watoto wako kwenye umewaacha hawatahangaika, hawatashinda wakikuulizia. Yani tu ukitoka, hata kama unaenda kazi, toka tu at peace, toka tu ukiwa umekalisha watoto chini ukawaambia, "Mami, daddy, naenda kutafuta kazi, nitakuwa nawatumia na msikuwe na stress." Hivyo umemaliza story. But kutoka tu na kuenda, hujaambia baba yao, hujaambia watoto na umeenda, una expect wale watoto wa survive aje? Hmm? Watoto wanashinda kuulizia baba yao, mama yao ako wapi? Baba ana idea, ana clue yoyote ataambia watoto nini? Wanawake, ni nini? Ni nini imewaingia siku hizi? Hamna utu hata kidogo. Hmm? Hmm? Pesa, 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 pesa. Hata kama Kenya hakuna pesa bwana, kuna a better way ya kwenda kutafuta pesa na unaacha familia yako ikiwa at peace. Umepea mzee stress, ndo huyo pale lazima aende ahangaike atafutie watoto, lazima afulie watoto nguo. Yo. So, wacha guys tuingie kwa story niwaambie kitu ilifanyika. So, kulingana na vile bwana huyu mwanamke anasema kuwa bibi tu alitoka tu kama kawaida tu kama siku zingine, akaenda kutafuta kazi. Akaenda kufanya kazi yake ya kuuza nguo pale EPZ and akaenda. So ni masaa ya jioni and kama tu bwana vile unaweza ngojea your wife ama pia utoke kazi ufike mbele yake ndo unamngoja at least akuje atayarishie familia supper nini and all that. We, mwanaume amengoja mwanamke arudi. Hmm? Kwenda kuuliza, ameambiwa bibi ameenda Saudi. Saudi. Ameambia hajajulisha mtu, hajaambia na kulingana na mzee anasema wao hawakuwa na issues. So ni kama mi kulingana na vile huyu mwanaume anaelezea ni kama this lady aliona akijulisha bwanake kuwa anataka kwenda Saudi hatakubali, atakataa. So akaona the best way yenye anaweza jitoa na aende peacefully ni kunyamaza na kuprocess kila kitu and then aende. So ile kitu inasumbua sana huyu mwanaume ni eti hawajaweza kucommunicate na the wife, ajui hata agency yenye alienda nayo ilimpeleka, ajui kama alifika salama, ajui kama ako uhai. Yani hiyo kitu inampea stress. Watoto pia hapa wanampea pressure, wanashinda wakimuuliza kila asubuhi, kila wakati like, "Mama ako wapi?" Wewe jiweka kwa viatu za huyu mwanaume, ingekuwa ni wewe ungeambia watoto nini? Akienda hukuwa hakuwaambia watoto, unaona kupea stress, lazima uwatafutie, lazima ukuje uwafulie, uwapikie, uwapeleke shule. Unajua ukiwa mmesikizana na mtu mkakaa chini mkaelewana vizuri, hiyo ni sawa, at least unaacha familia yako ikiwa kwa peace, at peace. Hmm? Hautapea watoto stress. Niambie ile stress hao watoto wako nayo ni gani? Hawaoni mama yao, baba yao ana jibu ya kuwajibu, atawaambia nini? Hmm? Wanawake hata kama tunapenda pesa bwana, Kuna njia zingine zenye tunaweza tumia tu, na kama ni kwenda kutafuta kazi, tuende tukafanye kazi tu vizuri, tukiwa tumeelezea familia, tukiwa tumeelezea watoto wetu na tukawaacha vizuri. Si kutoka tu kama mwizi unaenda kutafuta in the name of kutafuta pesa, umeacha watoto wakihangaika. Watoto wanahangaika tu, akili zao ziko sawa kwa wanafikiria tu. Hmm? Just imagine. Hmm? Mwanamume amejitolea amekuwekea kazi but ile kazi hautosheki. Na ndio maana wacha niwaambie kitu moja. Ndio maana mnaona hawa watu wengi sana wenye wanaenda kutafuta kazi huko, tuseme huko ng'ambo ama Gulf countries, Wengi wengi wengi, like 95% of these people wanajipatanga kwa mtego, wanajipata wamekoniwa. Because wewe una save pesa inatosha, unaenda peke yako, unaanza hizi process, hata hujajulisha mtu. Baadaye ukikuja kufunguka macho, ushakoniwa pesa yako yote yote, na labda uende ulikuwa umeuza kazi yako yenye ulikuwa unafanya hapo hapa Kenya, ndio uweze kuenda huko kutafuta pesa mingi zaidi. Tuache tamaa. Heri hiyo pesa yako kidogo unapata na unaenda unalala kwako na amani, kuliko pesa mingi yenye hata wewe ita like, hata sijui niseme nini. Mi nahurumia watoto sana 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 sana, hata si mwanaume, watoto, watoto. Unajua watoto hakuna kitu inawapeanga stress kama kitu kidogo. Baba hayuko, hawajui ako wapi, wanataka kujua ako wapi, ni nini limemfanyikia. Mama yao ako wapi, wanataka kujua ako wapi, ni nini limemfanyikia. Eh? Unapata watoto wamejaa stress, watoto hawawezi perform vizuri kwa shule. So mama ana expect aje watoto wa perform vizuri kwa shule? Ana expect wa perform aje? Like akili zao zi function aje normally? Akiwa tu alitoka tu kama mwizi. Niambieni. Niambieni tu. Wanawake mtanionyesha maneno. Na hata hizi kesi za kukoniwa, mkiangalia the majority of these people ni wanawake, ladies ndo wanakoniwa. Ndio wanakoniwa. Wewe hutaki hata kuinvolve watu wengine, at least wakuguide, at least wakupee, wakuelezee, wakuguide vile hizi vitu zinapaswa kwenda. Wewe na kiherehere yako unataka ufanye vitu zako peke yako. Utoke uende. Kuna wenye wanafanya peke yao na zina work. But kuna wengine wanajipata kwa hizi mitego za kukoniwa. Unajipata umeenda umepatana na fake agency, ukifika airport unarudishwa, unaambiwa hiyo agency exist. Sio umeshakuliwa pesa na mtu anakublock, unaanza kujipea shida ingine. Kazi maybe ulikuwa umeuza ndio uende huko, sasa una kazi, ndio watoto wanataka kukula, ndio nyumba inataka kulipwa. Sasa ndio unasikia mtu ati amejiua, amekunywa sumu na ameua watoto juu ya vitu kama hizi. Najua pia kuna wanawake wengine pia wanaendeleza hizo mambo. Unasikia mtu akisema, "Hey, mimi nitapanga na sitaambia mtu, mtu atajulianga kule. Ninataka ni wa surprise." Utaenda kuwa surprise ujipata wewe mwenyewe ndio umejisuppress. Utataka kuwa surprise, upate wewe mwenyewe umekoniwa, wewe mwenyewe umejisuppress. So be very careful. Na wewe mwanamke tu kama ulipatana na hiyo video, pigia tu bwanako simu. Chukua simu, piga, ongea na watoto. Si kuacha watoto hivyo, unapea watoto tu stress tupu. Watoto hawezi perform vizuri kwa shule na hiyo stress sasa. Hata wewe ukiwa kwa giza unaweza, ni nini unaweza fanya ukiwa kwa giza tu? Kulikuwa na light na all of a sudden zimekuja zimeenda, na labda tuseme ulikuwa unasoma kitu kwa kitabu. Utafanya nini? Utachanganyikiwa. So watoto wako kwa giza, hakuna kitu ita function kwa akili yao right kama hawajui mama yao yuko wapi. Hata wakiambiwa alienda kufanya kazi, hawajasikia sauti yao, mama yao kuambia anaenda kufanya kazi. So pale story ni tricky sana. Hiyo story ni tricky tricky sana. So mi nahurumia wale watoto zaidi zaidi, but ladies tafadhali, we, tukue fair, tukue fair na pia tuhurumie watoto wetu. So guys, what do you think? Subscribe, like, comment and share. Na muniambie pale chini vile huyu mama alifanya ilikuwa right. For me ilikuwa right. Hata kama angekatazwa, ange at least acha ameambia mzee ama ameambia pia watoto, ingekuwa sawa. But sina